Naam, inakuwaje mwanahabari 254, jambo na karibu kwenye makala hizi. Wanakwetu wananiita Fazul wa Habari 254. Wakati fulani washikaji wengine huwa wananiita sauti ya mjomba. Nimezama ndani ya himaya ya Habari 254 kukuletea stories kuhusu wasanii wetu na vile vile wale ambao wanaamini ya kuwa Habari 254 ni nembo ya mabingwa. Leo tunazama nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikikumbukwa ya kuwa kuna msanii kule Tanzania ambaye anajulikana kama Alikiba ambaye ni shemeji yetu, ameoa dada yetu kutoka kule sehemu za Mombasa ambaye anajulikana kama Amina Khalif. Kwa hiyo Amina Khalif ambaye ni dada yetu ameomba talaka. Aisee, Alikiba yuko katika njia panda zaidi. Amina Khalif kutoka Kenya ambaye ni mkewe Alikiba anadai kuchoshwa na tabia za kuvunjiwa heshima na kuvunjiwa heshima hadharani ambapo anatendewa na mumewe ambaye anajulikana kama Alikiba. Ikikumbukwa ya kuwa Alikiba mara nyingi huwa anasema kuwa yeye ni kipenzi cha watu. Kwa hiyo Amina Khalif aliandika meseji ndefu pale Instagram, aliweka kwa Insta story, lakini baadaye akafuta meseji ile. Lakini sisi kama Habari 254 nembo ya mtaa tulifanikiwa kupata ile meseji, na hiyo meseji nasema hivi na namnukuu. Amina anasema hivi: nimeona kuna haja ya kulizungumzia. Nafikiri hii imezidi. Nimechoshwa kuvunjiwa heshima hadharani huku watu wakiwa hawaelewi hali iliyopo katika kivuli cha mke wa mtu. Anaendelea kusema hivi: nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, unyanyasaji na mengine mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipatia talaka, huku wewe Alikiba kwa mabano ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi kunifungia kama kivuli cha mke wa mtu. Ameendelea kusema hivi: kimsingi naomba usaini karatasi ili nipate talaka, kila mmoja aende kuwa huru. Ndoa ya King Kiba imeingia dosari. Sasa mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Amina Khalif anasema kuwa Alikiba ambaye ni msanii kutoka kule Bongo, Bongo Star, ana sita sita kusaini zile nyaraka ndio angalau ampe talaka. Anajihisi ya kuwa amechoshwa na tabia za Alikiba kuvunjiwa heshima na vile vile ile hali ya Alikiba kukosa kuwa mwaminifu kwenye ndoa yao. Ikikumbukwa kuwa huyu ni mwanadada kutoka kule Mombasa, Kenya. Huyu ni mwanadada ambaye mara nyingi amekuwa mkewe Alikiba na waliwahi fanya harusi na harusi ambayo ilifana zaidi kule nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Habari 254 na usisahau kuzama pale YouTube, tafuta channel ambayo inajulikana kama Habari 254, bonyeza kitufe cha alama ya kengele na vile vile usisahau kubonyeza kitufe cha alama subscribe. Tuko hapa kukuburudisha, kukufahamisha na vile vile kuhakikisha kuwa umepata zile interview za nguvu zaidi, mahojiano nadhifu kuhusiana na maisha ya watu wa kawaida na vile vile nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania na niseme Afrika kwa ujumla. Niite Fazulu wa Habari 254, wakati fulani washikaji wengine huwa wananiita sauti ya mjomba.